Mara tena mtazamaji wa runinga ya Undugu ndani ya kipindi cha TUSIFU na kualika mara tena tukabarikiwa sote kwa pamoja. Natumai nyimbo ambazo zimechezwa hapo nyuma basi ni umeweza kubarikiwa. Ni nyimbo zile tunapigia kura kati ya nyimbo tatu siku ya leo, Jumapili ya mwisho wa kumaliza Jumapili ya kumaliza mwezi huu wa 11. Tumekuwa tukiona baraka zake Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yetu, japokuwa kuna panda kushuka, kuna milima na mabonde, lakini yote tisa kumi basi Mungu amejidhihirisha na upendo wake ndani ya maisha yetu basi umekuwa shwari kabisa. Tunashukuru Mungu kwa baraka zake. Hivyo basi mara tena nakualika ndani ya TUSIFU tukabarikiwa kwa pamoja, tukimpa Mungu sifa na utukufu kwa mengi yale ambayo ameweza kutufanyia siku ya leo. Hivyo basi mtazamaji, nikikumbusha kwamba mazungumzo tunayafanya kupitia nambari ya simu ya 0782705705, 0782705705, 0782705705. Hakikisha kwamba unatuzungumzia, unatufahamisha wewe ni nani, unatupata ukiwa wapi, mambo kama hayo basi itakuwa tunayafanya papa hapa, pamoja na salamu. Usisahau kusalimia wawili watatu, na hayo yote basi ukiweza kutuma kupitia nambari hiyo ya simu ya 0782705705 ndakuwa nasoma ujumbe wako pamoja na salamu zako mahali unataka zielekezwe. Basi hayo yote basi tunafanya kupitia nambari ya simu. Nyimbo tatu ambazo tunapigia kura siku ya leo, kuna kibao chake Kidum anasema Pokea Sifa, kuna kibao chao kina Wasanii Music Group anasema Mtuliza Bahari, na kuna kibao chake Sinach featuring Noli anasema Omema. Basi kati hizo nyimbo tatu basi hakikisha siku ya leo basi umepigia wimbo mmoja tu kura. 0782705705. Kupiga kura tu ni rahisi sana, kusema huu wimbo tu ndo unapenda. Either napenda Pokea Sifa by Kidum, napenda Mtuliza Bahari, napenda Omema. Basi na hizo kura basi wimbo ambao utakaopokea kura nyingi utachezwa sasa mpaka Jumapili, wakati ambapo utaweza kukutana mara tena. Mtazamaji, siku ya leo mgeni ambaye tuko naye, kwa kuwa baada ya mapumziko ambayo nitachukua sasa hivi tutakuwa tunaanza mazungumzo naye siku ya leo, basi anafahamikana kama Kaka P ama Paul Mumo. Ni mwimbaji wa nyimbo za kumtukuza Mungu na ana historia ambayo ni mzuri sana. Tukifahamu basi itakuwa ni tutia moyo. Wengi wetu tutadhania kwamba tunapitia magumu, tunapitia ni mambo mazito sana, lakini Paul ana historia, ana jambo la kutuzungumzia siku ya leo. Hivyo basi mwalike mwingine au uweze kumfahamisha kuhusu TUSIFU, tukabarikiwa sote kwa pamoja na mengi yale ambayo tutakuwa tunajifunza siku ya leo. Nikiangalia kati ya jumbe ambazo zimeweza kufika, moja pa anasema jambo Undugu kaka Kabu, natuma salamu kwa mama Tracy na pia ampe pole kaka na ndugu yangu zangu wote wakiwa Maji ya Chumvi Kerora Kisii. Barikiwa sote kwa pamoja. Bwana asifiwe Brian, Bwana asifiwe. Yesu Kristo anasema kwenye show nichezee sifa ili Mabuka nivushe, iwabariki mzee Simiyu, mzee Jeremiah na wana Undugu wote, bila kusahau mke wangu Mama Noel ni Superman wa Iten. Mmenyamaza sana Superman. Mchoki Mkristo wa Kenya Best Sako anasema Brian, hata mimi uniite kwa studio. Basi nitakualika siku moja. Anasema salimie timu yote ya Undugu TV na wateja wote wa Baraka na Umoja Tatu na Umoja Nne. Mwingine hapa anasema ni Damaa kutoka Kibwezi, naomba kibao cha Komando wa Yesu Yamebadilika. Agnes Musila kutoka Kawangware anasema song number 2. Asante sana. Hizo ni baadhi ya salamu zile basi ambazo basi zimeweza kufika kupitia nambari ya simu ya 0782705705. Tuzungumzie basi nasi tutakuwa tunabarikiwa sote kwa pamoja. Usiende mbali mtazamaji, tupokee kati ya nyimbo zile ambazo umeweza kuziomba ili tuweze kuendelea na kipindi. Ujambo mtazamaji, mara tena na kualika katika kipindi cha TUSIFU, nikitumai ya kwamba umeweza kubarikiwa na nyimbo za sifa zile ambazo tumetoka kucheza sasa hivi. Natumai ya kwamba unazidi kubarikiwa na uwepo wake Mwenyezi Mungu uko ndani ya nyumba, hata kwako mtazamaji, kwako wewe, natumai ya kwamba uko salama. Kama vile nilivyokuahidi wakati ambapo nilikuwa naanza kipindi cha TUSIFU, niliweza kufahamisha kwamba tayari mgeni tuko naye hapa siku ya leo ashawasili, na tutakuwa tunazungumza mengi siku ya leo. Leo ni siku ya baraka sana, ingawaje ni siku ya kumaliza mwezi huu wa 11, lakini yale ambayo tumekuandalia ni mengi na ya baraka. Natumai ya kwamba hata kwako wewe ukiweza kuyasikiza basi yataweza kukutia nguvu. Hivyo basi na kualika tukaendana kwa pamoja katika kipindi.
Nikitumai ya kwamba tutabarikiwa na zaidi ya yote baraka zake Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yetu zitaweza kudhihirika. Hivyo basi namwalika mgeni wetu apate kutusalimia. Baada ya pale nitasoma jumbe zile ambazo zimeweza kutufikia, alafu tuingie kwa neno, kisha tuanze mazungumzo. Karibu sana Kaka P, anafahamikana kama Kaka P.
Asante, asante. Yes.
Salimia mgeni na umfahamishe wewe ni nani.
Basi nachukua fursa hii niweze kukusalimia mtazamaji ambaye ni Undugu TV. Kwa majina yangu naitwa Pastor Paul Mumo. Kwa jina la uimbaji ni Kaka P. Alafu wengine pia naniita wa wote, maana wengi ni mashabiki zangu hapa Machakos Town. Nimeokoka siku ya leo. Yesu ni Bwana, ni Mwokozi ya maisha yangu. Nachukua fursa hii niweze kukusalimia nikikukaribisha katika kipindi hiki kizima. Kaa hapo na utulie hapo, usiende mahali, ni kwa sababu Mungu anaenda kukubariki kupitia ushuhuda wangu.
Kweli.
Kuna mambo ambayo yatakutia moyo. Basi nimezaliwa sehemu za Makueni, mahali panaitwa Mbumbuni Kisao. Hapo ndio nyumbani, na karibu sana kwa jina la Yesu. Yes.
Asante sana mtazamaji. Kaka P basi tukimwalika pa studioni pia nawe unaweza mwalika. Nitumie ujumbe katika nambari ya simu ya 0782705705. Mtazamaji, si unajua tunaalika wageni na tunasema kwamba wageni ni baraka. Hivyo basi tuwaonyeshe baraka kwa kualika, kumzungumzia tu jambo fulani. Karibu sana Undugu, karibu kwa kipindi cha Tusifu. Mimi tayari nishafanya hivyo, nishamwakilisha, nishawakilisha wewe kwako mtazamaji. Pia nawe basi 0782705705. Siweze kusahau nyimbo tatu ambazo tunapigia kura siku ya leo. Kuna kibao chake Kiduma anasema pokea sifa, kuna kibao chao kina Wasanii Music Group wanasema mtuliza bahari, na kuna kibao chake anafahamikana kama Sinacha ki featuring Nelly anasema omema. Kati hizo nyimbo tatu basi unapigia mmoja tu kura kupitia nambari ya simu ya 0782705705. Nikiangalia jumbe, Agnes Antry from Machakos, napigia mtuliza bahari. Salamu zangu ziwaendee wana ABC wote, Mungu awainue na watende mema. Ni hadi na kupata nikiwa Taita Taveta, show moto kabisa, na mgotea wa Nchiru akiwa Naivasha. Ni mwenda nitumie moja ya Justus Mielo Kekati Yesu. Bwana asifiwe ndugu katika Yesu, amina. Mimi ni George Sagwe kutoka Nyahururu, natuma salamu zangu kwa mama yangu, mke wangu Winnie Chepkomoi Rotich akiwa Nyahururu, watoto wangu Viki, Sheila na Ezekiel Momanyi na marafiki wangu wote katika jina la Yesu Kristo, amina. Ni hai ni Joy kutoka Machakos, naomba kibao chake Guardian Angel kuongozwa naye Mwando Yesu ang'are. Kingine hicho anaomba. Bwana asifiwe wote Undugu TV. Mimi ni Mary na watazama nikiwa Kahawa West. Na nawasalimia wana wangu Brian anayefahamikana kama mimi asalimike pia, Hedwin Collins, na wapenda sana popote walipo, bila kusahau my precious mom Faith Nora in Busia Buteba. Naomba wimbo wa Martha Mwaipaja aujui kesho yangu na ya Anaseti, watashangaa wataulizana. Asante, Mungu awabariki huko studioni. Asante sana. Hizo ni kati ya salamu zile ambazo zimeweza kutufikia. Hivyo basi kwa sasa hivi naomba mwelekezaji wangu anipe neno, na neno utasomewa na mgeni wetu. Baada ya neno basi tutakuwa tunaanza mazungumzo. Usiende mbali mtazamaji. Basi mtazamaji, kama umeona katika skrini yako, basi neno la Mungu ni kutoka kitabu cha Zaburi wa 147, kitabu cha Zaburi wa 147 mstari wa 7 tufike wa 11. Zaburi wa 147 mstari wa 7 tufike wa 11, na namuomba mwenzangu basi aweze kunisomea. Nisomee.
Basi tutaweza kusoma kwa uwezo wa Bwana Zaburi 147 mstari wa 7 hadi wa 11. Maandiko anasema, mwimbieni Mwenyezi Mungu nyimbo za shukurani, mpigieni kinumbi Mungu wetu. Yeye ulifunika anga kwa mawingu, uitengenezea nchi mvua na kuchipuza nyasi vilimani. Wapa wanyama chakula chao na kuwalisha makinda ya kunguru yanapolia. Yeye hataki nguvu za farasi, wala hapendezwi na ushujaa wa askari. Mstari wa 11. Lakini hupendezwa na watu wa mchao, watu wanaotegemea fadhili zake. Yes.
Ni neno nzuri sana kutoka kitabu hicho cha Zaburi wa 147.
Neno lake Mwenyezi Mungu, mwandishi wa kitabu kile ama mwandishi wa ule wimbo, ni wimbo wa kumshukuru Mungu. Wimbo ni kati ya nyimbo 150 ambazo basi Mfalme Daudi aliweza kuziandika. Na akiandika huo wakati, ana yale akizungumzia wakati ni ule basi amezeeka sana, anaona nguvu zake Mwenyezi Mungu. Na ndo pale nyuma anaketi na kusema hajawahi muona mcha Mungu siku moja hata akiomba mkate ama watoto wake wakiweza kuranda kule kwa mitaa. Na anatafakari haya kutokana na uwepo wake Mwenyezi Mungu ambao aliuona kutoka ujanani mpaka huu wakati yuko mzee. Na akiandika huu wimbo anatafakari nguvu zake Mwenyezi Mungu na jinsi ambavyo Mungu anazidi kujidhihirisha ndani ya maisha yake. Mstari ambao unapendeza sana, anasema uwapa wanyama chakula chao na kuwalisha makinda ya kunguru na yanapolia. Ya kwamba hata wale ambao wanyama kama wale wa mituni, na tukisoma katika Agano Jipya kuna maneno pale yanazungumzia kwamba hawaendi shamba, hawana shamba ambalo wataenda kulima, hawana mahala ambapo ni kwao, wanapaita kwao, lakini yeye Mungu anawalisha. Hawajawahi kulala siku moja wakiwa njaa. Wao wanalala wakiwa wametulia na nafsi zao basi zimejawa tu na amani kwa Mwenyezi Mungu. Neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo inataka kuzungumzia kuhusu kushukuru Mungu kwa mengi yale ambayo ameweza kutufanyia pamoja na kujenga tumaini letu kwake Mwenyezi Mungu. Ijawapo katika dunia ambayo tunaishi siku ya leo mambo ni mazito, mambo yanafanyika ya kutuvunja moyo. Lakini yale Mungu ambayo ameweza kutuandalia hapo mbele yetu ni makubwa sana. Huenda hatuyaoni, huenda hatuna ule uzoefu ama hatuna hata yale mafikra ya kuona hapo kesho. Lakini yale Mungu amepanda ndani yetu na yale Mungu ambayo ameweza kutufanyia ni mengi na ni makubwa sana. Wajibu wetu ni kusimama kidete pamoja na kutumaini Mungu, pamoja na kujenga tumaini letu kwake Mwenyezi Mungu. Wakati wote ule ambao tuko hapo ulimwenguni, tuelewa kwamba ikiwa Mungu atakuwa ndani yetu na upande wetu, basi ni nani atakayesimama upande wetu? Ni nani ambaye ataweza kutupiga? Ni nani ambaye ataweza kuleta vita kwetu? Kwa kuwa Mungu atatupigania. Vita ambazo tunajiingiza wakati mwingine si kama Wakristo, tunajikosesha heshima kumradhi, na pia tunakosesha Mungu wetu. Yani ina maana kwamba tunaona Mungu ni kama, yani yale mambo anatufanyia ni kama tu hana nguvu, na pia naye Mungu inafika mahali pengine pia naye anaona kwamba sisi hatujengi tumaini letu kwake Mwenyezi Mungu. Ni wajibu wetu tuamini ya kwamba Mungu akiwa upande wetu, basi tutasimama kidete, tutasonga, mafanikio tutayapata, na yale yote ambayo yako katika maisha yetu basi ataweza kufanikisha. Kwako wewe mtazamaji, kuna wana watahiniwa wataanza mtihani hapo kesho. Nataka kuzungumzia nikwambia hapa, Mungu anasema upendezwa na watu wa mchao na watu wanaotegemea fadhili zake. Wale ambao wanaotegemea fadhili zake Mwenyezi Mungu na ile hekima na maarifa ambayo Mungu amekupa, basi anasema anapendezwa. Na kupendezwa kwake basi ni kukuongoza na kukupa amani katika mtihani. Wakati ambapo utakuwa unafanya mtihani, Mungu anakupa amani ya moyo ikiwa unampendeza na ikiwa unafanya lile ambalo linapendeza. Usije ukafanya mambo yasiyo ya kimsingi, mara ukadanganywa pale, mara pia wazazi wakakwambia oh, kuna fulani alisema hivi atakuombea. Muamini Mungu. Muamini Mungu na usome chuo kikuu cha Mungu Biblia. Hapo ndo utakaopata basi ushujaa zaidi. Usidanganywe kwamba utapata ushujaa kwa mtu fulani ambaye anafanya hivi, anafanya miujiza. Mungu ndo ufanye miujiza, na miujiza ya Mungu basi ni kuu zaidi sana. Sijui kama Kaka P una jambo la kuongeza pale kabla tujaenda sana.
Yes, kuna jambo naweza kuongezea hapo ni kwa sababu kama kuna mtu huwa ananijenga katika maandiko, mmoja ni David.
Naam. Daud.
Daudi aliongea vitu vya ajabu.
Kweli.
Ninapoangalia pale aswa Zaburi 23 iliandikwa na Daudi, na akajaribu kusema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, the Lord is my shepherd, sitapungukiwa na kitu.
Mchungaji wangu. Sure, amen.
Huyu ni mtu alikuwa amejenga ushirika wake na Mungu kakolea. So ikawa tumaini lake mbele wala nyuma liko ndani yake Mwenyezi Mungu. Na wakati mmoja nakumbuka Mungu akisema kwamba David is a man after God's heart.
Sure.
Ni mtu anayependeza Mwenyezi Mungu. Maana alikuwa anajua how to worship the Lord. Kwa hivyo anaposema mambo haya, anajaribu kutuweka katika misingi ya kwamba tukimtegemea Mwenyezi Mungu hatutakuja kukosa jambo lolote.
Naam. Kweli kabisa.
Mimi ijapokuwa tutaongea mengi, Nilimtegemea Mungu, my brother, nikiwa prison. Nilimtegemea Mungu peke yake. Nikapiga magoti nikaomba. Leo hii huwa nahubiri kuna Mungu anaweza. Maana niko huru.
Hai. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amina.
So kwa msikilizaji pale, hata na wewe ukiweka tumaini lako kwa Mungu, si kukanyanga pande hii na pande hii, bado uko kwa Mungu, pande hii kikiumana unakimbia kwa kina Kilunja ama kwa waganga. Ukitegemea Mungu peke yake hata kuaibisha.
Naam.
So hilo ndio naweza kuongezea mtu wa Mungu.
Basi hilo ndo neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Basi kumeanza moto, kumepamba moto. Mtazamaji, basi pia nawe jitayarishe, kwani mengi ambayo tutakuwa tunazungumzia papa hapa siku ya leo yatakuwa ya baraka sana. Mmoja hapa anaitwa Stella Muheni Mtua. Anasema salimia wote hapa nyumbani na ana wish anasema kuna watoto pale wanatakiwa success. Ni wa wish success kina Lipya, kina Beryl, tunawatakia kila laheri. Mwingine hapa anaitwa Chloe Simon anasema good afternoon Undugu TV, it's your girl Chloe Simon from Flake Church Machakos. Salamu zangu ziwaendee the Simons wote, wishing them a wonderful Sunday afternoon. Play for me Hayabadiliki by Guardian Angel featuring Liz. I'm also voting for Kidum song. Asante sana Chloe Simon, huyo ni shabiki sugu sana wa Tusifu. Acha nisome hao wengine wanne kisha tutoke. Jambo Undugu TV, ni Mary watching from Taita, naomba kibao chake Guardian Angel, antithi yake Mwando na Kibebe. Namgotea Fei akiwa Mombasa, show iko moto sana. Undugu TV ni Charity from ABC Kinyau. I send warm greetings to my parents Mr. and Mrs. Joseph Musyoka from Kinyau and to all the members of Kinyau Church na ABC Kitengela. Hello Mr. Chairman. We, ndani ya show salamu zangu. Salamu za Tusifu ziwafikie waumini wote wa ABC kwa Ngengi, Makadara, Kayani, Ngoleni, mkeo Sara, Masi Mueni, Emelda Magi, Time na wote wanaotegea Tusifu. Na karibu mgeni Pasta Mtuliza Bahari anapigia kibao kile kura. Undugu TV, naitwa Timothy Kovulo Wambua, nawapata vizuri sana nikiwa hapa Athi River. Salimia mgeni wetu Kaka P sana, tuko pamoja hadi mwisho wa kipindi. Mtazamaji, nitakoma hapo kwa salamu hizo, zingine nitasoma tukiendelea kwa sababu zinamiminika zikiwa nyingi sana na hatujaanza kumradhi mazungumzo siku ya leo. Hivyo basi jiandae kwa mazungumzo. Salamu zako 0782705705. Tufahamishe unatupata ukiwa wapi, wewe ni nani, wimbo upi unaopigia kura, mambo kama hayo, pamoja na salamu na pia kuwatakia wanafunzi ama watainiwa hapo kesho wanaanza mtihani mwendo saa 2. Basi Kaka P, karibu sana hapa Undugu.
Yes, nashukuru sana. Yes.
Sitasema ujihisi uko nyumbani, ndio usiseme ukitoka hapo utafutiwe mahali ulale.
Ehe. Yeah. Naelewa my brother.
Lakini ujihisi mahali ambapo panapendeza.
Yes.
Naam. Tutaanza tu kidogo, mengine tutauliza pale mbele.
Yeah.
Kaka P ni nani?
Oh, Kaka P. Basi nikielezea hapo kwa kifupi tu.
Kwa kifupi tu hivyo.
Kaka P ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na pia ni mhubiri wa neno la Mungu. Ninayehubiri Injili ya Yesu kila mahali, maana Bwana ameniita kwa ajili ya hilo. Na kama vile nimetangulia kusema, nimezaliwa pale Makueni, hapo Mbumbuni Kisau. So hivyo tu ndio naweza kujielezea kwa kifupi. Ni mwimbaji na ni mhubiri.
Naam, tuanze hili, sitauliza maswali mengine ambayo tunauliza kwa sababu leo ni siku spesheli.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Hali ya wokovu.
Oh yeah. Hali ya wokovu.
Wokovu wa Kaka P ulikuja lini and how has been the experience of being born again?
Yeah. Oh. Okay. Amen. Asante kwa swali zuri.
Naam.
Wokovu wangu my brother ulikuja kwa njia hii. Anyway, kuna wakati ambapo nimejipata kwa taabu, kwa shida ama gerezani. Na ikawa kabla sijaingia pale, nilikuwa naenda kanisa lakini wale wanaitwa church goer. Yaani vile tu nikijisikia leo, ya na warm kiti.
Una warm kiti.
Alafu nikienda ni wale walikuwa wanakaa kule nyuma, na siku hiyo ukiniita nikuja kushuhudia, hiyo kanisa sitarudi tena.
Nyuma.
So nataka mahali ambapo siitwi kushuhudia, niko pale nyuma tu, tunaomba, tunafanya kila kitu, tukimaliza mimi ninatoka anatoka naenda zangu.
Kaka P anatoka.
So kabla niingie katika zile shida nilikuwa Mkristo wa aina hiyo. Lakini wakati moja nikakuja nikajipata nimeingia pale ndani na nikaweza kuangalia kila upande, kila upande, sijaona mtu akunisaidia. Sasa hapo ndio sasa nilikuta kuna mmoja ambaye ni rafiki wa kweli, ambaye ni Bwana Yesu.
Mhm. Amina.
Hapo ndipo niliweza kuamua sasa kumfanya Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu.
Mm. Mhm.
Nakumbuka tukiwa tarehe 7 ya mwezi wa 7 ya 2008.
Ai, salamu. Ai. Hey, tarehe 7 unajua ndo nakuanga na birthday. 7 7.
Amen, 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 amen. 7 7. Sasa
Hiyo ni siku kubwa. Mtazamaji, unaona tarehe 7 na nafikiri katika chuo cha Mungu Biblia tunafahamu kwamba 7 ina maana yake ni ya kifalme.
yeah. Yeah.
Naam. Kwa sababu anasema tukiomba tunamfukuza shetani, anakuja na njia moja, lakini atarejea na 7.
Kifalme. Yeah. Yeah. Njia 7.
Hai, mazuka. Hai.
Alafu jambo la pili, 7 ni completion. Ya tunaangalia Mungu aliumba siku 6, ya 7 tena baada ya kukamilisha kila kitu.
Ya ki akapumzika. Hai. Asante. Tuache haya basi.
Yeah. Amen.
Mhm.
So nikajipata pale tarehe 7 mwezi wa 7, that is 2008.
Mm. Mm.
Sasa ndio niliweza kupatiana maisha yangu kwa Yesu sasa kikamilifu, nikijua wokovu ni nini.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
E.
Na kutoka pale, how has been the experience ya kukaa ndani ya wokovu? Kwa sababu wengi wanasema kwamba na nafikiri tumekuwa na haya mazungumzo hata kwa watu fulani, ama ukiingia kwa gari ama mtu fulani anakukujia kukuambia jambo fulani, akwambia, "Hey, Kaka P, ndio nimeokoka lakini mi shida napitianga ni kama mtu, yani unapata mtu ameokoka pale nje, maisha yanakaa maisha mengine ya kustruggle, na mtu hajaokoka maisha yake ni shwari kabisa."
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Yeah.
So how has been the experience kwako ukishaingia katika wokovu?
Yeah.
Mhm.
Wacha niongelelee kwanza hapo umesema maandiko tunaposoma katika Psalms 34 verse 19 yanasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atamponya nayo yote.
Mm. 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 Ni mengi. Mm. Mm.
Wakati mwingine unaweza kuokoka, ndio turudi kwa hiyo point.
Mm.
Unaweza kuokoka alafu ukute unapitia mangumu na machungu, lakini be assured ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi na kuna hakikisho pale mwisho, lakini Bwana atamponya nayo yote.
Mhm. Mhm. Mm.
Tunaangalia life ya mtu alikuwa anaitwa Job, Ayubu.
Mm. Ayubu.
Ayubu alikuwa ni mtu ameokoka.
Mhm.
Kitu ya kwanza sitaki ni guarantee mtu ya kwamba ukiokoka hautapatana na shida wala mangumu.
Mm.
Yatakupata pengine kwa mpango wa Mungu yanaweza akakupata, lakini baada ya Ayubu kupatwa na yale alimpata pale mwisho, tunaona Ayubu tena akirejeshewa.
Mm. Naam. Mm. Mm. Mm.
Ili turudi pale kwa Psalms, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atamponya nayo yo.
Mm. Na pengine panasema kwamba mwisho wa jambo ni mwema kuliko mwanzo wake.
Ihe, mwanzo wake.
Ah, asante.
Mwisho wa jambo ni mwema.
Mhm. Mm.
Na Ayubu tena anasema sijui ni 7 8 ama ni 8 7.
Mm. Mm. Baada ya mtu.
Ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungekuwa ni mkuu, ungekuwa ni mkubwa.
Mm. Hai. So how has been the experience ndo tutoke hapo.
Sasa ya so ndio tutoke hapo.
Naam.
Nilikuwa nafafanulia mtu anaweza kuwa ameokoka na anapitia hali ngumu maishani, pale mbele kuna mambo mazuri yanayokungojea.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
So jambo la kwanza, maisha yangu ya wokovu niseme ijakuwa rahisi vile, na kule kutokuwa rahisi kumenisaidia pia kumkaribia Mungu.
Mm. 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 Mm.
Maana the more ukiwa umeokoka challenges zinakuwa mingi, ndio unajua kupiga magoti ili zikuondokee.
Mm. Hai.
So life yangu imekuwa hard kiasi ya kwamba watu wengi walishindwa. Tuliokoka tukiwa wengi pale gerezani, lakini wengi walishindwa na hii safari, ni kwa sababu ukiwa pale gerezani mambo ni mengi ya kukuvunja moyo.
Mhm. Mhm.
Maaskari wako hapo, wengine hawajaokoka, so wakati wanakuta unaomba, wanaweza kuwaambia ondokeni hapa, mnaomba nini? Mnaomba nini? Hata wengine wanasema mliua ama mliiba ama mlifanya nini, hakuna Mungu anaweza kusikia maombi yenu.
Mm. Hai.
Vitu kama zile ni baadhi ya changamoto nilikuwa napitia.
Mm. Mm.
Nikiwa huko pia nilikuwa ni mwimbaji. Wakati mwingine tunaweza kuwa tukifanya mazoezi, maana nilikuwa naimbisha kwaya nikiwa gerezani. So nimeibisha kwaya pale prison. Tunaweza kuwa tukiwa mazoezi, maaskari wanakuja wanatuambia ondokeni hapa, si masaa ya kwaya, ama mnapiga kelele, vitu kama hivyo nimepitia my brother.
Mm.
So hayo yote nimeyapitia, but all in all yalikuwa yananitia nguvu za kuzidi kuomba. So ninapoona hayo nauliza Mungu, si pale nje ningekuwa pale free, sinaweza kuwa na kukutumikia bila kuharasiwa na mtu.
Mm.
So ninaingia maombi na piga magoti, Nafungulisha mbingu na leo mbingu zimesikia maombi.
Hai. Mhm. Amina.
Amen. Yeah.
Asante sana. Hilo nitazungumza baadaye. Mtazamaji, basi acha niangalie jumbe ziko hapa. Moja anasema, "Hi Brian, niko na swali. Ni kwa nini wana gospel wengi wanaimba kando ya maji? Kuna nini kizuri hapo?" Superman wa 10. Nafikiri hilo tutajibu tukirejea. I'm watching live from Machakos town hapa nikiwa hapa Liberty Hotel.
Yeah.
Salimia wote wateja wa Liberty Hotel na wakifika pale
Wa. Caleb, rafiki yangu sana Caleb.
wakunywe chai pale. Mwingine hapa anasema, "I take this opportunity also to wish my girl Beryl and my boy Lipia a wonderful success for their exams which begins from tomorrow.
Yeah.
My message to them is that they will be the head and not the tail, because he who lives in them is greater than who is in the world." Anaitwa Clay Simon anasema achezewa Overcomer by Maendere iwaendee au basi kina Beryl na kina Lipia. Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi basi, tukirejea tutakuwa na mengi. Kaka atakuwa anatueleza basi historia ya pale gerezani. Unajua wengi wetu tunafanya tu kufahamu pale tunasikia watu wanaendanga prison. Wewe hujaingia hapo siku moja, lakini siku ya leo basi tumeweza kujaliwa na mgeni wetu ambaye atakuwa anazungumzia yale ambao waliweza kupitia, ni machungu ama ni mazuri, mambo kama hayo, na jinsi ambavyo anazidi katika kukua wokovu. 0782705705, mkaribishe mgeni. Unajua sisi tunawapenda wageni kwa sababu tunasema Undugu TV, loving and uniting people everywhere. Basi mwalike mgeni kwa neno tu moja ama maneno mawili matatu kupitia nambari ya simu ya 0782705705. Tusisahau basi kupigia nyimbo tatu kura. Kuna kibao chake Kidum anasema pokea sifa, Wasanii Music Group wanasema mtuliza bahari, na kuna kibao kingine pale Omema chao kina Sinach featuring Nuli. Basi kupitia nambari ya simu ya 0782 05705 tunapata lepe la maji, kisha baadaye tutakuwa tunarejea tena. Mtazamaji, tumeweza kurejea, tumechukua mapumziko mafupi, naamini pia nawe umeweza kubarikiwa na nyimbo za sifa zile ambazo tulikuwa tunacheza. Tumerejea kwa mazungumzo shwari siku ya leo, ndio maana nakwambia ukuwe tayari, tutakuwa tunajifunza mengi, ingawaje muda umekimbia sana tu, saizi ni mwendo wa saa 9 zimeweza kukatika dakika 4, lakini kwa baraka zake Mwenyezi Mungu tutaweza. Nisome jumbe kwa haraka, tuendelee na mazungumzo. Praise God Brian and kaka, karibu na Mungu awabariki na mmeninguza na hilo neno. Nimekuwa up and down but I thank God for this faithfulness unto me. I'm Mary still from Kahawa West, mbarikiwe. Hallelujah. Ujambo Undugu TV, mimi ni George Morara Sagwe, natuma salamu zangu kwa mandugu zangu Robin Nyakudi akiwa Kebirigo, Duke Osoro Momanyi akiwa Kitengela, Anthony Nyambogo Momanyi akiwa Nairobi, bila kusahau Marvelous Towet akiwa Makongeni Thika, Ben Hoira akiwa Laikipia Campus, Charles Osito akiwa Timboroa, George Otiso akiwa Nyasich Nyamira na Patrick Nyamogo Otiso, na nawaambia nyote ya kwamba tumtegemee Mungu kila wakati. Ni Caleb Chalo kutoka Liberty Hotel, ambia Pastor P tuko pamoja hadi tamati. I'm Bernard Mutuku watching live from Bahati, Nairobi with my family wife Maureen and my daughter. A blessing. Salimia Pastor Kaka P sana na mwambie twapenda. Ashikilia papo hapo na injili itambe. Ajitie moyo na nguvu pia, na Mungu akubariki Brian kwa kutuletea huyu brother hapo. Mungu awabariki wote. Asante sana kwa salamu zako pamoja na yale yote ambayo basi mnazidi kutuzungumzia. 0782705705. Tutaanza mazungumzo hivi, ili ndo story ya siku ya leo. Basi Kaka P,
Yes.
uliweza kujipata aje katika gereza na ni gereza gani ambalo ulikuwa umefungwa?
Okay. Asante kwa swali nzuri. Mi story yangu na kuanzia mbali kidogo.
Lakini kwa kifupi tu.
Kwa kifupi, tukiwa mwaka 2004 pale nyumbani kulianza na maneno maneno, ubishi ubishi.
204.
204 sasa hiyo sijui ulikuwa wapi?
Miaka
Miaka ile. Basi hiyo mwaka kulianza maneno ubishi pale.
Naam.
Nakumbuka wakati mmoja nikibishana mzee fulani hapo na shida tu za hapo nyumbani, mashamba nini, na ule mzee kuna maneno mazito aliweza kunitamkia na akaniambia kama nitarudi kwa hiyo familia atakuwa amekufa, hatakuwa hai. Sasa by then nilikuwa nafanya kazi hapa Machakos, hapa area za Grogo na hapo hivyo, na ikawa niliporudi Machakos kazini, Unajua baba yetu alikuwa ametuacha hivi karibuni.
Mm.
So wanatake kila advantage ya kuona sisi ni vijana wadogo. Sasa unafikiria wanaweza kufukuza mama yangu.
Mm.
Sasa wanakuja naleta ubishi pale, maneno mengi. Siku moja tuliweza kukosana huyo mzee, na baada ya kukosana akaniambia maneno hayo, na mimi nikarudi kazini. Niliporudi kuna ndugu tulikuwa tunafanya kazi naye hapo, na tulikuwa nafanya kazi za aina mingi. Wakati mwingine hapo kwa Peter Molei tunakuja tunapewa kibarua ya kutoa ngunia idha za sukari ama mchele kwa lori, vibarua tu. Tunaingia kuna supermarket zilikuwa hapo.
Mm.
Sasa ikahappen ni siku moja huyo ndugu tu alikuwa ni mtu wa makanika hapo Grogan.
Mm.
Alikuwa ananunua wakati mwingine vitu za magendo, anauza vitu kama hivyo. Siku moja tumekuja tumeletewa vitu vya magendo. Sasa yeye ndiye ameletewa, unajua yeye ndiye makanika, mimi si makanika.
Mm.
Sasa kwa ile harakati akanikopa pesa, akaniambia nisaidie na 1,100 ngapi aweze kuongezea achukue vitu ziko hapo.
Mm. Ah, unajua 1500 wakati zilikuwa nyingi sana.
Zilikuwa pesa mingi.
Mhm.
Sasa nikapiga mahesabu, ndugu Brian, nimsaidie na pesa ajinufaishe. Nikamwambia chenye tutafanya, niambie twende cost sharing, utoe hizo nami nitoe zangu, na ukipata ukiuza tugawane katikati.
Mm.
Sasa ule ndugu alikubalia. Yeye alikuwa na watu alikuwa anamletea vitu, ananunua, anauza, lakini kwa bahati siku hiyo hakuwa na pesa. So imebidi anikope pesa. Sasa ile harakati ya kunikopa pesa nikampatia, hakuna mtu anajua. Sasa nimempatia, amechukua zile vitu, kulikuwa na vitu za tele za gari, kulikuwa na vitu hapo. Na baada ya kuzichukua walikuwa wazee wa jamaa wawili wameenda.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hakuna mtu anajua kumbe alikuwa ameiba mahali. Walikuwa wameiba mahali, na baada ya kuiba walijulikana na bado wangali wanatafutwa.
Mm.
Sasa kwa hiyo harakati walipotoka hivi ndio walienda wakapatana na polisi, mmoja akafanikiwa akakimbia, mmoja akashikwa. Sasa aliyeshikwa alipigwa na polisi, akiulizwa ziko wapi, akasikia atakufa, ilibidi aletane mahali tulikuwa. Sasa tumeshtukia, tukiwa tumekaa hivi, nimeshtukia nimepigwa kofi hapa hivi, na unajua nami
Ulikuwa bado unanyolewa.
sikuwa najua, sikuwa nazoea kupigwa na wanaume, my brother. Sikuwa nimezoea kupigwa na wanaume. Yaani kuangalia kuona mtu ako na kitambi ndio amenipiga. Sasa mimi nimeruka na yeye, nimeruka na yeye na ngumi hapa mpaka chini.
Kama yangu. Eh, rejea huku.
Sasa kumpiga, unajua nilikuwa haraka haraka wa nini wa vita.
Mm. Songa huku. Mhm. Mm.
Sasa kumpiga nikimfuata chini, unajua nimeona mtu amenipiga, sijui.
Mm.
Sasa nikimfuata kumbe ni wawili. Sasa nimeshtukiwa mwingine sasa naye amenikanyanga hapa juu.
Mm.
Amenikanyanga, amenikanyanga. Kwanza ningekufia hapo chini. Unajua nao usije ukapiga askari akiwa na mwenzake, huyo mwingine atakuua.
Mm.
Sasa amenikanyanga hapa kwa shingo, amenikanyanga hadi huu sasa nimepiga ndiye atanihurumia baadaye.
Mm.
Amwambie utaua, wacha, wacha utaua. Sasa ndio akaniachilia sasa.
Mm.
Nikawekwa pingu kwa mikono. Wakakaza ile pingu. Sasa hata kitambo tufike station, nilikuwa nasikia kila mwili kila mahali ni moto. Maana damu itembei kila mahali. Sasa ndio tukafika pale station Machakos, tukashtakiwa, ripoti ikiandikishwa pale, wakasema hata mwenye alikimbia watamtafuta. Sasa juu mimi nimejifanya kichwa ngumu naweza piga askari, sasa mimi ndio nitasemekana nilikuwa nimeiba nikiwa na sasa huyu mwenzangu sasa.
Mhm.
Sasa hiyo kesi imetulalia hivyo, tumepelekwa kotini, tumesomewa mashtaka, tumeambiwa kesi hii ni mbaya, hukumu yake ni ya kifo. So tukipatikana hatia tunahukumiwa nini?
Kifo.
Kifo. Tumefanya kesi 204, tukikataa hiyo kesi 205 ndio tumepatikana na hatia mwezi wa tarehe 2 mwezi wa 3 tumepatikana na hatia hapa Law Court na tukapelekwa jela ya Kamiti. Kutoka Kamiti tukapelekwa tena jela ya Naivasha. Tulimaliza wiki 2 tukapelekwa jela ya Naivasha. Tumekaa hiyo 205 206, tuliyekuwa tumeshikwa na yeye amekufa tukiwa gerezani, nimebaki peke yangu brother. Sasa shida pale nikaanza kuona I'm the next, sasa ndio naenda kukufa.
Mhm.
Ndio sasa kama mwenzangu amekufa, mimi ndio ninafuatilia. Lakini kwa hiyo nafasi watu wakakuja akanitia moyo. Kule gerezani kuna chaplains, kuna mapasta wako huko. Wakaja wakanitia moyo, wakaniambia hii tunakuanga safarini na ya mtu mahali inafikia na kufia hapo. Kwa hivyo juu mwenzako amekufia gerezani, Usione kana kwamba utakufia gerezani. Sasa wakaniambia wewe utatoka na tuna imani utatoka. Sasa unajua nilikuwa hata chakula nimeacha kukula, angalau nimepata nguvu. Tumekaa Brother Brian hadi 2009 wakati ulisikia rais marehemu, sijui ni marehemu ya ama ni hayati, akitangaza amesamea waliokuwa wamehukumiwa kifo, amewaleta kwa hukumu ya maisha.
Kibaki.
Nilikuwa mmoja wao. So tuone nimetoka kwa hukumu ya kifo, nimeingia kwa hukumu ambayo ni ya maisha. Tumekaa hadi 2012. Kuna apili nilikuwa nimetuma hapa Machakos High Court ili iweze kuangalia kesi yangu ione kama itaniachilia. Sasa kilichokuwa kinishangaza, nikienda kotini na kuta mlalamishi na akiwa na ule adui yangu kule nyumbani. Maana kuna kitu ambacho sikukuelezea. Niliandika barua
Gerezani.
nikiwa kotini, nikapeana iende nyumbani. Maana kushikwa huko kwote hakuna mtu wangu anajua niko wapi. Maana siku hizo simu zilikuwa very rare. So niko kwa giza kuanzia 204 hadi 208. Hakuna mtu anajua niko wapi. Sasa nimeandika karatasi nikiwa pale cell. Nimeandika barua ipelekwe nyumbani. Kwenda imeenda kuangukia yule mzee tulikosana kule, akanitamkia yale maneno. So ule mzee akajua, oh, kumbe huyo alishikwa, mipango yake ilitimia. Nilikuwa nashangaa nikienda kotini huyo mzee hakuwa anakosekana kwa koti. Sasa wakashikana mlalamishi, sasa wakawa ni kitu kimoja. So kwa hiyo nafasi 2012 nilipoenda kusikiliza appeal, nikiingia koti nimewapata tena pale mbele ya mahakama. Nikajua yangu tena imeisha hivyo. Koti ikaniambia vile koti ya chini ilikopata na hatia, hata nasi hatutabadilisha hiyo uamuzi, kwa hivyo wewe rudi gerezani. Brother Brian, nimerudi gerezani, nimekaa hadi 208. I mean nimekaa hadi 2018. Sasa hapo ndio niliandika application kotini nikiomba koti iweze kureview tena kesi yangu, waweze kureview tena ile kesi yangu. Nilipoandika nikaitwa kotini 2018. Sasa 2018 ndio nimekuja, na baada ya kwenda kotini jaji akaniambia, sasa sikupata walalamishi. Jaji akaniambia basi tumekutoa kwa hukumu ya maisha, tumekufunga miaka 18. Hiyo ni 2018. Sasa meaning hata walio ningekuwa wapi?
Ungekuwa pale.
Ningekuwa gerezani. Sasa sikutosheka baada ya kufunga hiyo miaka 18. Niliporudi gerezani nikaenda nikafunga siku 40. Sasa asubuhi ni kikombe ya uji na jioni kikombe ya uji. Hakuna kukula chochote 40 days. So hizo siku zikienda kuisha, ndio nakumbuka Mungu aliweza kuniongelesha akaniambia kwamba niandike petition nitume kotini na nitaachiliwa. Sasa sikujua nitaandika petition inasema nini ama sikujua nitaandika kitu gani. Lakini tukashikana wanaume watano na tukasoma katiba ya Kenya, tukakuta kuna vipengere vinatetea haki za mwananchi. Sasa hizo vipengere ndio tuliweza kuapply pale ya kwamba tuko gerezani tunadhulumiwa na sheria zetu za Kenya. So tulikuwa tunataka koti tuelezee sisi ni Wakenya ama sio Wakenya, maana tunadhulumiwa na sheria za nchi yetu wenyewe.
Amen.
Sasa tulikuwa tumeshtaki anayesimamia sheria Kenya, Attorney General. Na tulikuwa tumeshtaki
Huo wakati ulikuwa ni Githu Muigai. Oh, 2018.
Yeah, Githu I think.
Oh, alikuwa ametoka.
Alikuwa ametoka, Yeah.
Alikuwa ametoka.
Alafu anayesimamia magereza kote nchini, Commissioner General wa magereza. Sasa tuliwaita kotini mara ya kwanza hawakuja. Ya pili hawakuja. Mara ya tatu jaji akasema Odunga wamedharau koti na kwa hivyo hiyo faili imefungwa na tuende judgment. So tukienda judgment kulikuwa kumeitwa KTN, Citizen, wote Hapa tu Machakos, wote walikuwa hapo ndani.
Hapa tu Machakos.
Sasa kuenda hapo ikasemekana tuko gerezani kinyume cha sheria za Kenya na katiba ya Kenya, na hivyo basi tunapaswa kuachiliwa haraka iwezekanavyo. Hiyo nadhania ni tarehe 27 ya mwezi wa 8 ya 2019.
Hai, mazuka.
Sasa kurudi gerezani, serikali itakangi kushindwa haraka.
Hai.
Wanashangaa hawa ni akina nani wafungwa wameshtaki serikali, kwani ni akina nani? Hatukuachiliwa immediately. Na unajua hiyo ni tarehe 27 ya mwezi wa 7
Ya mwezi wa 8.
Aha, ya tarehe 27 ya mwezi wa 8 ya 2019. So wakakataa kutuachilia. Tumekaa hadi mwezi wa 9. Tukifika mwezi wa 9 tukaamua tena kuandika barua irudi kotini ya kwamba koti iliamrisha tuachiliwe lakini hatujaachiliwa. So walipoona tunachukua hatua ya pili, kukiwa tarehe 12 ya mwezi wa 9 ya 2019 ndio sasa tukapata uhuru.
Hai mazuka. Hai, haleluya.
Amen.
Na nafikiri pia tarehe 12 iko na maana yake.
Yeah.
Si Yesu alikuwa na wanafunzi 12.
12 pia.
Na pia the jamii ya Yakobo, Israeli ilikuwa 12.
Israeli, yeah. 12. Yeah.
Asante sana.
Amen. Amen. So natembea, unaona kuna ungu unatembea ndani.
Kuna ungu ya ndani hizi siku.
Amen. Yeah. So hapo ndio tumeweza kupata uhuru wetu.
Naam.
Safari yangu kwa kifupi ni kwa sababu ya masaa vile umeniambia, naweza nikaielezea kwa kifupi hivyo.
Rejea huku.
Yeah.
Andao. Hey. Acha niangalie jumbe hapa. Mtazamaji, hiyo ndo safari yake Kaka P, na hiyo ndo wakati ambapo niliona mwaliko wake wa kuja huku, niliweza kutamani tujue hayo.
Yeah.
Mambo na mziki tutajua kidogo tukirejea pale, kwa sababu ya muda na wakati.
Yeah.
Mwingine hapa anasema ni Sylvia, nashukuru Mungu unilinda, naomba kibao ukitenda mema unajitendea mwenyewe. This is Liz watching from live here with my love Patrick, relaxing, getting you well and clear. Keep going guys, you've been a blessing to us. Ni Bernard Mutuku, napigia kura wimbo wa Mtuliza Bahari. Undugu TV, naomba wimbo mmoja wa mgeni wetu Kaka P, ile ya Crusade wote. Naitwa Timothy Kovlo. Hai, ni maisha. Huyu anasema ni maisha. Au tunapitia tu ni maisha, lakini Mungu yupo ndani yetu.
Amen.
Sijaangalia jumbe katika Facebook, nitaangalia tukiweza kurejea. Tunachukua mapumziko mafupi, kisha baadaye tukua tunarejea. Tutapata nyimbo mbili tatu, kisha baadaye tuweze kurejea tumalizie story. Mtazamaji usiende mbali, 07 82705705. Mazungumzo ni katika hiyo nambari ya simu. Mara tena mtazamaji, tumeweza kurejea sasa, tunaingia za mwisho mwisho kabisa ili tuweze kutoka. Nikiangazia jumbe hapa ili tuweze kumalizia. Mmoja anasema ni Maureen na Blessing, salimia Kaka P sana. Tuna watch live tukiwa hapa Bahati na tunaomba ule wimbo wake wajitie nguvu. Hey, mi niko juu sana huku Kwale. Ni huyu ni anaitwa Joel Makau. Anasema anatupata vizuri. Naam, mtazamaji, tuko naye Kaka P, na kabla tujaingia sasa kwa mazungumzo ya mwisho, hakikisha umeingia pale kwa YouTube utapata Pastor Paul Mumo, sivyo?
Ni hivyo.
Pastor Paul Mumo. Ingia pale tu mrushie ka subscription kamoja, umlike wimbo moja na pia ucomment, na unaweza copy paste hiyo link yako na uweke pale kwa status pia watu waweze kubarikiwa. Na pia ukiingia pale Facebook utampata kama Kaka P. Kaka P Mumo, Kaka P Mumo. Ukiingia pale basi unaweza mfuata tu. Mambo kama hayo takuwa tunafanya ni kusaidiana tu, ni nipe nikupe, nipe nikupe, unanipea na mimi nakupa, kwa sababu pia nyimbo zake ni za kubariki sana.
Kupea.
Basi ingia pale kwa YouTube utampata kama Pastor Paul Mumo, uweze kulike, subscribe, share na wengine pia nao waweze kufahamu. Naam, tukimalizia hiyo story ya kule gerezani, swali ni hili kwa sababu ni story kubwa.
Yes. Yeah.
Nafikiri mtazamaji, sijui tumwalike siku nyingine akuje kumalizia kwa sababu wewe ndo utanipa ruhusa. Sijui tumwalike, kama unataka tualike Kaka P siku nyingine, basi nitumie ujumbe kupitia nambari ya simu ya 0782705705, 0782705705. Kama unataka Kaka P arudi tena hapa studioni tumalizie hiyo story ya maisha pale gerezani, nitumie ujumbe hapo. Kama unataka, wewe ndo mwamuzi, basi wewe ndo utaniamulia kama unamtaka tena ama vipi. Basi naam, safari ya pale gerezani kama ambavyo umeweza kutuelezea, ni kwa kifupi, ni yapi ulijifunza pale kutokana na hizo harakati ya mambo yote kutoka 2004 mpaka 2019 September?
Yes. Yeah. Pale yeah. Yeah. Okay. Okay, kitu moja naweza sema, unaona hukumu kama yenye nilikuwa nayo, death sentence. Pale gerezani haustahili kujifunza kitu kingine. Maana mnakuanga mko segregated mahali, mmetengwa mahali wa death sentence.
Wale wa death sentence.
Wale wamehukumiwa kifo mnakuanga mmetengwa mahali. Kwa hivyo hauwezi kuruhusiwa kwenda kutangamana wafungwa wale wa miaka ama wafungwa wale wamefungwa maisha.
Maana ile hukumu inahesabika kuwa ndio mbaya zaidi. Kwa hivyo hupaswi kutangamana watu wengine, so mnakaa mahali mmefungiwa ninyi peke yenu. So the only thing that I could do ni kujifunza sana mambo ya music, kujifunza sana mambo ya mziki na mambo ya Mungu. Whereby nikiwa pale gerezani nimeweza kujifunza mambo ya mziki, hata nikajua kucheza gitaa kiasi. Hata nikiwa gerezani nimerekodia watu fulani, nikacheza studio, na from there kuna wafadhili walikuja wa masomo ya Biblia. So nikiwa pale gerezani nimeweza kusoma Bible. Sasa niko na certificates in theology, nimesomea pale. Pia niko na diploma in theology, nimesomea pale, na pia niko na higher diploma moja in theology, nimeweza kusomea pale.
Mhm.
Kumbuka hizi zote, kila moja hizo ma certificates, kila moja inabeba mwaka mwaka mwaka, mpaka lazima usomee mwaka uishe. So nikaona ni mahali ambapo Mungu alikuwa amepateua aweze kuniandaa ili niweze kutoka nikiwa chombo cha kuhubiri injili yake.
Mm. Mm. Mm.
Zaidi mambo ya uimbaji pale tukawa tunaibisha kwaya. Nimeibisha kwaya nikiwa gerezani la Naivasha. Tukatoa CD ya I think 2. Aha, nilipokuja huku Kamiti pia tumeweza tena kuunganika na waimbaji pale na tukatoa nyimbo pale. Hata nyimbo zangu za kwanza sasa wache zile za kwaya zangu mwenyewe kutoa pale, nimetoa nikiwa katika gereza la Kamiti.
Mm. Mm. Mm.
Hapo nikatoa wimbo yangu ya kwanza. Wewe ambao ukienda hapo YouTube utaipata. Wimbo inaitwa, imecheza hapo, inaitwa Kucheza na Mungu, ama Nayaweza Mambo Yote, ama Utakapofanikiwa.
Mm. Mm.
Hizo ni nyimbo nimezicheza nikiwa mahala pale.
Mhm.
Wakati nimetolewa hukumu ya kifo nikaletwa ya maisha, niliweza kuingia kwa ufundi wa cherehani, tailoring.
Mm.
Yeah, so nikawa najifunza pale na nikiendelea na kujifunza hapo ndio nikakuja njia zangu zikafunguka. Kwa hivyo niko na ujuzi kidogo ya ushonaji.
Ushonaji.
Yeah.
Mhm. Kwa hivyo naweza nipiga kakitenge siku moja.
Yeah, hata koti ya.
Hata koti. Ah, mazuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukome hilo hapo.
Amen.
Nikikumbusha kwamba nimekumbuka wimbo umeimbwa na ABC Kayani. Unasema tulitoa katika kitabu cha Isaya.
Yeah.
Nitakufanya wewe kuwa chombo kikali, kipya cha kupulia, chenye meno makali.
Yeah.
Nasema utafikicha milima na kuisagasaga.
Yeah. Amen.
Utafikicha milima na kuisagasaga.
Yeah, yeah.
Hai.
Sasa ndio hiki chombo sasa kimeundwa na Mungu, sasa kinafanya kazi ya Mungu.
Chombo ndo hicho. Mm. Mm.
Yeah.
Asante sana. Naam, hilo la gereza tutakomea hapo kidogo. Ni safari tutaendeleza.
Yeah.
Naam, tangu ingie kwa muziki kwa kifupi tu kwa sababu muda unakimbia.
Amen. Yeah.
Muziki wa Kikristo haswa hapa nchini Kenya, kwa maoni yako unaona ukielekea wapi?
Yeah. Yeah. Wacha niseme mziki ya Kikristo tumejichanganya.
Mhm.
Na kwa hiyo harakati kuna watu wanafanya huu mziki kwa nia madhumuni ya kujinufaisha, na kuna mwingine anajua, unajua ukiimba mziki ambao ni wa neno la Mungu pekee, kuna watu wanaamini ya kwamba huwezi kuinuka haraka.
Mm. Naam.
So mtu anaanzia vizuri na Mungu, wakati Mungu amemuinua, sijui wanashikwa na kitu gani, wanabadilika, wanarudi kwa secular, wanaanza kuimba secular.
Mm. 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 Mm.
Ama alikuwa anaimba wimbo unamtukuza Mungu, anaanza kuimba wimbo mwingine ambao hauna sifa yoyote kwa Mungu wala umuinui Mwenyezi Mungu.
Naam. Mm.
Sasa anaanza kujisifu ama kujipiga kifua ama kusifia wengine ama kuonyesha vile amebarikiwa, ya vitu kama hivyo.
Ama kusifia wengine kwa muziki. Mm.
Mziki umeshuka chini.
Mm.
But siwezi sema kwamba kuna kitu moja nataka tujue, my brother.
Mhm.
Kuna noti original na pia kuna noti bandia.
Mm. Mm.
Na ndiposa unaonanga pia kuna Mungu na pia kuna shetani.
Mm.
Lakini watu walio wa Mungu watasikiliza na kujua ule ni original, na watasikiliza na kujua ule tena ni bandia. Kwa hivyo hata kama hao bandia wanakuja, hawatazuilia mbegu ya Mungu bado kukua.
Mm.
Mbegu ya Mungu itakuwa.
Hai. Haleluya.
Amen.
Naam. Na safari ya muziki imekuwa vipi kwako wewe tangu ingie? Changamoto umepitia kwa kifupi tu?
Yeah.
Mhm.
Changamoto ninazopitia, kitu ya kwanza, mziki unahitaji maombi sana. Na ukihitaji maombi, nimejaribu kuomba, Naenda kwa prayer center, naenda mahali kwingi sana kwa ajili ya mziki. Nafunga na kuomba, sio kule Heaven's Gate, kule kwa Kimani. Naenda nafunga na kuomba, lakini ukitoka pale Mungu anakuongelesha na kuambia tu mngojea anakuja. Ukidhania kwamba anakuja wiki hiyo ama hiyo mwezi, ukidhania atakuja hiyo wiki ama hiyo mwezi ama huo mwaka, bado utasalia kungojea.
Huo mwaka. Mm.
Yeah, so changamoto inayopitia moja, unajua unapoanza mziki unatarajia nikitoa hiki kibao kiitikie na mambo yote yaende vizuri, lakini naweza kutia mtu moyo nimwambia kwamba ni vizuri kungojea wakati wa Mungu.
Mm. Mm. Cha kwanza hivi. Mm. Mm. Mm.
Tusikimbia kwa Freemason ama kwa Illuminati.
Mm.
Siku ingine wakanitumia ujumbe katika nini au wa Freemason katika mtandao wangu wa FB, wakaniambia wanaona niko na kipaji cha uimbaji na pia wanaona mimi ni pastor. Kazi yao ni kukuza vipawa ya wanakuza, wanakupatia sifa. Wakaniambia hata waimbaji wengi sana wakubwa sasa Ukambani ni members wa wapi? Wa huko. Sasa wakati huo nilikuwa hata sina pesa ya kulipa nyumba, ilikuwa mwisho wa mwezi na sina pesa hata ya kulipa nyumba.
Naam.
So wakaniambia kulingana na talanta yangu na vile wananiona watanipatia, na I thank God, sijui kama kuna wenye wananitazama, watanipatia milioni 1.5, alafu anipatie gorofa, alafu anipatie gari ya kutembelea. Hiyo ni hatua ya kwanza alikuwa amenipromise. Alafu akaniambia as the days goes wataweza kuniongezea mali mali. Wao wanaamini kila mtu anapaswa kuwa tajiri. Wakaniambia qualification wanaotaka ni ya kwamba wanatakanga mtu anamjua Mungu, hawatakangi mtu amjue Mungu. Kwa hivyo wanataka mtu aliye kanisani anamjua Mungu, and that's why unaona watu wengi wamechanganyikiwa wakadanganywa wakaingia wapi. Sasa nakumbuka nikiwajibu tena pale FB, nikawaambia tuko mwisho wa mwezi, hata sina pesa ya kulipa nyumba, lakini niliye naye nasikia nikiwa milionea.
Mm. Woo! Mazika. Hai.
Wakaniambia ondoka hapo wewe mjinga, tumeiona mwingine kama wewe anakataa pesa. Wakanitusi ondoka hapo, nikawaambia anyway ni sawa, lakini mimi nangojea Mungu wa.
Mm. Hallelujah.
Sasa changamoto ni mingi pale katika ile harakati ambayo ni ya kumngojea Mungu, but believe me brother, mimi naamini Mungu, sio mbali utaniona kiwango kingine.
Hai. Mhm. Mm. Mhm. Hai, mazuka.
Yeah.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Na muda hapa unakimbia sana, nikikosa kusoma ujumbe ya hawa sasa wametuma hapa, watanishtaki wasema wewe usomangi ujumbe wetu na tuna nini?
Yeah. Amen. Yeah. Amen. Amen.
Huyu alikuwa classmate wangu anasema na kuwatch live na Kaka P.
Yeah, amen.
Hapa anasema mambo na penalty ya death. Anasema hajasikiza. Anauliza kama hilo jambo linazidi kufanyika. Atalipata hilo, ila tutazungumzia baadaye.
Yeah.
Habari hii Kankak ni Laban Tumaini, naomba kibao chake Esau, najionea huruma mimi kijana mdogo. Silvia kutoka Kitengela, arudi kwa sababu penye Mungu amemtoa ni mbali. Tumwalike tena by Lucy from Utawala. Bernard Mutuku, nataka arudi haraka iwezekanavyo, possible next Sunday.
Aya.
Undugu TV, Kaka P kuje tena, ushuhuda wake umenitia nguvu sana.
Aya.
I'm so blessed. Naitwa Timothy.
Amen.
Bwana asifiwe. Kaka P arudi tena tafadhali. Ni Mary kutoka Kahawa West. Wow, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Naam, hilo tazungumzia, nitawajulisha kama atarudi ama atarudi kwa sababu mshanipa mwelekeo. Naam.
Yeah.
Nataka unijibu hili.
Mm.
Katika mziki, wanamziki ambao wako Kenya na katika dunia, nyinyi ndo mwanga, yani nyinyi ndo mmebeba ile, yani nyinyi ndo taa yetu Wakristo wengine, mko mbele kiasi ya kwamba hatuwezi wafikia, lakini tabia na mienendo.
Yeah. Yeah, yeah. Mm. Yeah.
Leo Kaka P tuko naye hapa studioni, tumesema oh, kura mazaya, Bwana asifiwe, nini nini.
Mm. Amen, amen.
Jioni ikifika, tunapatana huko kwa klabu pia, wewe tuko pale tunachapa ngoma pale tunakunywa nawe.
Yeah.
Asubuhi ikifika, oh, mazuka, tunainua mkono pamoja, chatting, wengine hata picha wanakutumia, mavazi, nini nini, na wengi wao wakiweza kuzungumziwa wanaghadhabika na wanaanza kusema sisi wote tumeitwa na Mungu, who are you to judge?
Mm. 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 Yeah. Mm. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Na wanaanza kuquote Matthew 7:7, do not judge so that you may not be judged.
Yeah. Yeah. Judged. Yeah, okay, yeah. Ni kweli.
Na sasa hilo linachanganya na unapata ya kwamba watu wengi ama Wakristo wengine pia wanakufa moyo, wanasema kama ndo maisha Kaka P anaishi ndani ya wokovu.
Mm. Mm. Yeah, yeah. Mm.
Mimi na wokovu Tumeacha kabisa. Tumewazungumzia wengi, unapita barabarani anakwambia kuokoka kama so and so, hiyo ndo wokovu, acha nikae nyumbani.
Yeah. Yeah. Mm.
Inapata kwamba mnakuvisha watu wengine mioyo kabisa, mnatoa watu wengine mioyo, na mtu alikuwa pale, alikuwa anabarikiwa na muziki wako, lakini kidogo kidogo tabia na mwenendo
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Anavunjika moyo.
sijui kama utazungumzia hilo alafu utupe ushauri.
Hilo naweza zungumzia. Kuna jambo Yesu aliongea. Akasema mtu akitaka kunifuata ajitweke mzigo msalaba wake na anifuate, ama ajikane yeye mwenyewe alafu anifuate.
Mm-hmm.
Hiyo shida sisi kama waimbaji wengi tumeshindwa na hilo jambo. Watu wengi hatutaki kujikana kwa ajili ya Kristo, hatutaki kubeba ule msalaba wake Bwana Yesu.
Naam.
Na shida moja, mi mchungaji wangu pale naishi pale Umoja 3 aliniambia nilipoenda kwa hilo church, nilipotoka home, nilikuwa na fellowship na Redeemed Gospel Church, na nilipoenda pale nikakuta kuna Redeemed tena, anaitwa Reverend Mwania, na nawasalimia sana pale mnapomalizia ibada.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm. Amina. Mm.
Aliniambia, tulisikizana, akaniambia wewe, naona uko na wito wa uimbaji na ninaelewa na waimbaji, maana nimekuwa na wao kwa kanisa hili.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Nataka tukubaliane, sitakukanyangia kwa huduma yako, lakini tukubaliane kwa mwezi mara mbili ndio nimekuruhusu huo ukienda nje, zile zingine nakutaka kanisani.
Mm. Mm. Mm-hmm.
That is kama niko na mwaliko, nimealikwa mahali, namjulisha.
Mm. Unamjulisha kwanza.
Like today nilimtext jana, hata nikukuonyesha hapa, nikamwambia niko na mwaliko pale Undugu TV.
Mm. Mm.
Sasa tukakubaliana. Waimbaji wengi wamefanya nini? Wamechukulia hii huduma kila wakati, hawana wakati na mchungaji, hawana wakati na Mungu, kila wakati wako na mialiko kila mahali, kila mahali.
Mm. Mm. Mm.
So hii mialiko inachangia ule mtu hajakuwa na muda wake na Mungu, hajakuwa na muda wa kuongeleshwa na Mungu, ni maevent tu anakimbizana nazo hapa na pale na pale.
Mm. Mm.
So jambo hilo linachangia, maana kando na uimbaji kuna personal relationship kati yako na Mungu, which is very important, kuwa na ushirika na muda wako na Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Ijapokuwa mimi ni mhuduma, nimejipanga katika schedule yangu, kuna wakati wangu siku fulani na fulani, hiyo ni siku yangu na Mungu, nataka tuwe na Mungu hapo.
Mm. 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 Mm.
Sasa mtu asiyekuwa na hiyo schedule ama na huo utaratibu, yule mtu ni rahisi sana ukute ya kwamba hana nafasi ya kuomba vizuri, na kama hauna nafasi ya kuomba vizuri, hapo ndio nafasi shetani atachukua nafasi, na baada ya kuchukua nafasi anaweza kukudivert.
Mm. Mm. Naam. Mm.
Unakuta kwamba umepatikana huko kwa vilabu, ama saa zingine hao watu wa vilabu wana challenge waimbaji.
Mm. Mm.
Anaweza akakupatia pesa hujawahi pewa kwa ajili ile mziki yako imevuma.
Mm.
Kwa mfano saa hizi nimeimba wimbo ijapokuwa ni ya Mbenga inaitwa Crusade ya wote.
Mm.
Sasa imefanya nikajulikana kidogo tu. Sasa unaweza kualikwa kwa club ili kwa ajili ya ule wimbo na upewe pesa mingi. Changamoto iko hapo. Upewe pesa mingi sana. Uangalie nitaachilia hiyo pesa, uone hapana. 30,000 ama 40 ama 50, uone hapana. Wewe ujikute kwa ile club. Utakapofika pale kwa ile klabu, inafika mahali unakosa control, hapo ndio utajipata maybe umeanza kukunywa chupa, na ni kwa sababu nao pombe si ni pombe.
Eh.
Sasa utaanza kubehave, kumisbehave.
Mm.
Kama ulikuwa una drive upatikana umepata ajali mahali, ama umeelewa umeanza vita na tabia ambazo haziambatani na dini ambayo ni ya Kikristo.
Mm. Mm. Kweli.
So vitu kama hivyo, ushirika wako na Mungu utakuzuia kujitumbukia kwa mambo kama yale.
Mm. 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 Hivyo basi tufanye nini?
Yeah. So jambo la kwanza ningehimiza waimbaji. Kuna waimbaji anaweza potea miezi 2 kwa kanisa. Waimbaji wenzangu, ni vizuri tutambue ushirika. Ninaposoma I think ni Hebrews chapter what 10 verse 25 kama sijakosea.
Mm. Mm.
Tusiache kukusanyika kama vile ilivyokuwa desturi ya wengine.
Mm.
So hii na Mungu anasema walipo wawili watatu kwa ajili yake, yeye yuko wapi?
Watatu. Mm. Yeah. Mm.
Sasa wakati ule angalia, uwe na wakati wako na Mungu kama mwimbaji, na pia pale kanisani unahitajika, mchungaji wako anakuhitaji.
Mm. Mm.
Kama mimi kwa mfano nacheza gitaa pale kanisani.
Mm.
Like today sikuweza kuingia pale, lakini na feel bado Ijapokuwa nimeona amepost tume fellowship vizuri, lakini naona kuna kitu nimekosa pale.
Mm. Mm. Nimekosa.
Ya, kuna gap ambayo sikuweza kuwa mahala, sikuweza kuwa mahala pale.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo turudishe ushirika wetu waimbaji pale kanisani, na waimbaji wanafika mahali kiburi na wapanda.
Mm.
Wanaanza kuona wachungaji wakiwa ni kama hawastahili kuwaambia, tuondoe yako kakiburi. Hata kama umeinuliwa, umepata sifa, umeingia kwa ma TV na mchungaji wako hajafika kiwango kile, usisahau yale ni mafuta, lazima yaheshimike.
Mm. Naam.
Na unapotoka pale ukienda huduma na mchungaji wako akutamkie neno la baraka, mahali utakapoenda utakuwa baraka na mambo mabaya haitakupata.
Kweli.
Lakini ukijiongoza mwenyewe, pastor tu atakuwa anakuonea kwa TV, haya anashangaa kumbe leo ulikuwa mahali fulani.
Mm. Mm.
Sasa ile jambo unaweza ukipatikana mambo mabaya, hata hasira ya mchungaji, maana umtambui, inaweza kufanya upatikana vitu ambavyo sio vizuri.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo tuwe tunatambua wachungaji wetu na turudi kwa ushirika kwa kanisa.
Kweli kabisa. Mm. Naam.
Amen.
Nafikiri mtazamaji, hapo ndo tunafika kikomo cha mazungumzo kwa sababu wakati umeweza kukimbia. Naarifiwa kwamba kibao ambacho kimeweza kupokea kura nyingi ni kibao chao kina Wasanii Music Group, na hicho ndo tunaambia Kaka P pia naye akasikize, kinasema Mtuliza Bahari. Kibao cha Wasanii Music Group kimepokea kura nyingi. Sasa hivi ni wakati sasa dakika 2 3 4 hivi, lakini 2 3. Kwanza tupate wazo. Kumradhi, niliweza kusahau. Tupate wazo. Baada ya kupata wazo tutarejea na mgeni wetu apate kutufahamisha mboga atapata wapi, nini nini, kama analikwa kwa sherehe, vitu kama hizo, na baada ya pale tutakuwa tunatoweka.
Yeah.
Naam, tupate wazo kutoka kwa mwelekezaji wangu, anipe wazo. Tumezungumza tukasahau wazo. Basi mtazamaji, kama ambavyo unaona ama kama ambavyo umeweza kuona, ne wazo lasema hivi: chuki hakina maana, tujaribu kuepuka. Tutaposameheana nyoyo zitafurahika. Upendo ni raha sana. Nataka pigilia mstari hapo, upendo ni raha sana, hilo halina shaka. Wazee pia vijana, tuishi kwa itifaki. Na pale chini anasema tusameheane. Wazo la wiki kutoka kwake producer wa kipindi Damaris Kitavi. Na japokuwa amekuwa jinsi vyema, tumkumbuke kwa maombi ili Mungu ampe uponyaji wa haraka.
Amen.
Neno la Mungu linasema kwamba uponyaji ama mkono wa Mungu si mfupi kiasi ya kwamba huwezi tufikia. Basi Damaris, tunakutakia mema kutoka kwa Mungu. Basi amina.
Kwa jina la Yesu.
Wakati ni wako sasa.
Amen. Amen. Basi nashukuru Mungu sana kwanza kwa ajili ya kunihost, kunialika.
Nashukuru pia.
Mungu akakubariki sana.
Amina.
Niliweza kungojea, nikangojea, nikashindwa, ndugu yangu alisahaulika, lakini kumbe usije ukatusi jua kabla alijatua.
Alijatua.
So siku imekuwa ni ya leo, nimefurahia kuni-invite na pia sijawahi fika Undugu TV. Nasikia pia kubarikiwa sana. Nimepata station nyingine itakao kuwa ikicheza nyimbo zangu. Ya, so na pia mimi ni pastor, ni mhubiri. Najua tutaongea mengi vipindi vya mahubiri.
Kweli.
Ya. So ningependa tu niweze kusema kama vile nilikuwa nimetaja majina yangu ni Pastor Paul Mumo, na ni pale YouTube, enda hapo YouTube, andika Pastor Paul Mumo search, utapata nyimbo zangu. Na ukifika pale kuna mambo matatu naomba ukafanya ama manne. Jambo la kwanza utaweza kuwatch, jambo la pili utaweza kusubscribe. Hakikisha kuna mahali pameandikwa na red na simu zingine zinaandikangwa na black. So hapo pameandikwa na red subscribe, utabonyeza tu mara moja.
Mara moja.
Ukishabonyeza itakuambia subscribed. Alafu utaweza kushare na marafiki zako hiyo link. Unaweza kushare na marafiki zako katika WhatsApp, ya, na Mungu atakubariki.
Naam.
Pia usisahau na kulike na kucomment katika hiyo channel. Kumbuka huyu ni mwimbaji mchanga tu, acha niseme hivyo.
Kabisa.
Ya, anaendelea tu na kujikuza katika hali ambayo ni ya wimbo ambao ni wa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Nimetoka mbali, nilikuwa nacheza nyimbo za, nimecheza kina wa Maria, ya kina Maluini, kina Mananja, ya kina ya John Mwasa.
Hai.
Huko ndio Bwana amenitoa. Maana ukisikiliza nyimbo zangu zingine zina test ya benga. Maana hiyo ubenga kitambo nitoke, maana kuna nyimbo nilikuwa nimeandika na hiyo mdundo.
Naam.
Sasa ikabidi kwanza nikacheza hizo. Kwanza moja hapo inaitwa Crusade ya Wote siku hizi. Ukienda Kamba TV, Mumo TV imekuwa ikiwika sana pale.
Naam, naam.
Uweza kusubscribe. Sasa niseme nambari yangu ya simu, maana wengi wanadai namba ya simu. Namba yangu ya simu ambayo ndio ya WhatsApp ni 0769 095 682. Nitarudia tena. 0769 095 682. Hiyo ni Pastor Paul Mumo. Na mwisho nitamalizia na salamu, maana mashabiki nao.
Mbili tatu tuharakishe.
Yeah, nitaharakisha tu kidogo ili mashabiki nao nikikosa kuwasalimia, pasa tumekuhama. So sitaki wanihame. Natangulia na kanisa letu pale nyumbani, linaitwa Duni RGC, linaongozwa na Reverend Isaac Ndolo. Pia la kule Nairobi Reverend Mwania pale Umoja 3. Nasalimia mashabiki zangu Cecilia pale Mlolongo, kina Ali, kina Brother Modhoka, salimikeni sana, Salome Recho, Angatha, kina Kawira, Brother Mbindio pale Katani Shop na hapo Mary Shop, Mungu awabariki sana. Fans wangu Paul Kilo, msalimike, kina Mwitasiano, Brother Pose salimikeni, Chambondo salimikeni sana, Joshua Kelelo, Maundu Chalo Nzioki, Bernard Mutuko na bebi yako.
Nam, nam, nam.
Bernard Mutuko na bebi wako, mke wako mpendwa anaitwa Maureen, na katoto kenu Blessings, msalimike sana.
Nam.
My mom Pauline Muya salimika, Sister Marieta Ngina, bwanake anaitwa Leonard na watoto wenu, Bwana wabariki.
Asante sana.
Kuna Muluki, my sister Katuko na Chalo, msalimike sana katika jina la Yesu.
Nam, nam.
Katuko msalimike sana brothers wote. Kilonzo pale namba 8 stores, Mungu awabariki sana. Mashambiki mako kuyangala kule Ngara, mashambiki zangu Karioko, Mathare, kina Wanjiku na hiyo timu yote.
Nam, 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 nam.
Huruma, Mlolongo, Machakos, wow. Machakos msalimike sana.
Asante sana.
Brother Nzioki pale pale anauzanga mihogo hapo Machakos hapo kwa ile mti ya Nzambarau, usalimike sana. Na wale wengine wote waimbaji wenzangu kina Kavemba, Faith Mwadhime, Musyoki wa Kitengela, Andrew Mwendwa, kijana anaitwa GK mzuri sana, najua siku moja atakuja.
Asante. Ni hivyo.
Hata huyo anaitwa nani, Cecilia alikuwa ameniomba ya kwamba atafika.
Cecily. Ni nam.
Yeah.
Nam. Naarifiwa muda umekimbia, naarifiwa ni wakati wa kutoka.
Yeah.
Kwa hivyo unaweza tufungia kwa maombi tafadhali.
Yeah. Yeah.
Tufungie kwa maombi.
So na mashabiki zangu sana, msalimike sana pale sokoni cha Lady Scholastica hapo Kitise, salimikeni sana kwa jina la Yesu.
Ni nam.
Muda umetusonga mashabiki zangu. Wakati mwingine nitaweza kuwasalimia kwa jina la Yesu Kristo. Nikiomba kuna wale nilikuwa nimetembea na wao na tukakuta huko si kama kule kwingine.
Tutasalimiana. Tutasalimiana.
Ya, wacha tuweze kumalizia kwa maombi.
Tufunge.
Jehova Mungu, twakushukuru masaa ya dhuhuri ya leo. Mungu, ni kwa sababu ya wema wako. Baba, ni asante ni kwa sababu ya kipindi hiki. Mungu, niliweza kualikwa Bwana wa majeshi. Asante Bwana, tunakushukuru Bwana. Nataka kuamini hii show haijakuwa ya kawaida Baba yangu, nikiombea pia huyo ambaye amenialika, kipindi anachoshikilia kwa hii steshoni, wacha Mungu vipindi vyake vipate kibali katika jina la Yesu Kristo. Nyota ninaoona ndani yake Mungu naiombea katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba itaweza kuzuilika na maadui, ya kwamba utaweza kumtetea na kumpigania hata akifanya kazi na wenzake katika hii station, watapata kibali chako Bwana, watakuwa na amani, watapendana katika jina la Yesu Kristo. Najua kuna mtazamaji huenda anapitia hali ambayo ni ngumu. Mungu, kwako hakuna hali ambayo hauwezi kutatua. Hali yangu niliyehukumiwa kifo, nikahukumiwa maisha hata miaka 18. Leo Bwana umeniweka huru. Huyu ambaye amengojeka Bwana majeshi, Mungu ninaachilia uponyaji juu ya hiyo nafsi yake katika jina la Yesu Kristo.
Naam.
Baba, nikiombea yule anga lake limekamatwa, nyota yake imekamatwa. Baba Mungu anapigwa vita usiku na mchana, biashara yake imetekwa nyara. Baba Mungu, badala ya kuinuka anaendelea na kurudi chini, ni madeni kila upande. Ora bosheke terebagonda. Baba, ninatamka kufunguliwa, wacha nyota yake Mungu ikaachiliwe, ikafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Watu wanaopitia mahitaji, mashida mbalimbali, Bwana enda ukawaponye kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.
Amina.
Amen.
Mtazamaji, kwaheri, wakati umekimbia, tuonane Jumapili majaliwa na wakatikia siku njema.